Kaa kwenye kiti chako cha miujiza. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mungu anatufahamu, Mungu anatujua. Anatujua mioyo yetu. Habari njema ambayo niko nayo, Mungu anakufahamu. Hata udhaifu wako Mungu anakufahamu. Anajua matatizo yako. Kinachofanya mtu ampende sana mtu ni kwa sababu amejua vyote kuhusu mtu afu bado akabaki kumpenda. Yaani maana yake kama mtu mwingine ampendi mtu, akijua vyote kuhusu yeye, asipompenda huyo, maana yake hana upendo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kunapomwendea Mungu hatuhitaji sana kujionesha kwamba sisi ni wakamilifu, kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Yaani alitujua akatupenda kwanza. Na ndio maana tunapoimba wimbo, hiyo ni Zaburi, inasema Mungu unichunguze moyo wangu, uyajue mawazo ya moyo wangu, kama kuna njia iletayo majuto, yaani kama kuna njia ambayo itasababisha nisifike kwenye hatima yangu, hebu Mungu hiyo njia anza kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kama maombi ya mtu leo aseme kwamba Bwana, kama kuna njia, labda kama kuna tabia, labda kama kuna kitu fulani, kama kuna uoga fulani ambao utasababisha mimi nisifike kwenye hatima yangu, hebu Bwana anza kuutoa. Hebu Bwana uchunguze moyo wangu. Yaani Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza Israeli. Lakini Mungu alichofanya, alipopakwa mafuta tu, anaondoka mbele ya Samueli, Mungu alichofanya cha kwanza kuliko yote, Biblia inasema akaubadilisha moyo wa Sauli. Yaani hicho ndo Mungu alichofanya cha kwanza. Mioyo yetu hii inaweza kuleta matokeo au isilete matokeo. Moyo ni mdanganyifu kuliko vyote, lakini moyo una nguvu ya kukufikisha kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba muda mwingine tuwe tayari kupokea majibu. Yaani tunapofika kwenye maombi, ni kweli tunafika kwenye maombi, tunapiga ngome, tunadondosha ngome. Lakini somo langu la leo ni muda wa kutafakari. Kwenye kutafakari ndio unapopokea majibu. Mungu ni kama mimi na wewe. Mtumishi Marko, hebu njoo. Yaani Mungu ni kama mimi na wewe. Yaani tunavyoongea every time kama tunamwendea Mungu nasema Bwana vunja ngome, vunja mamlaka. Mungu amebaki amesimama, anakusikiliza kwa sababu Mungu hawezi, unajua unaongea na watu afu anakukatisha. Yaani unaongea na mtu, Mungu hafanyi hivyo. Kwa hiyo Mungu unaposema vunja ngome, Mungu nisaidie maisha yangu, unahitaji muda ambao sasa umeshamwambia Mungu unahitaji muda wa kutafakari. Na nikwambie, nitakwenda kukupa maandiko. Yesu alikuwa anaamka asubuhi kabla alfajiri, afu anaenda kukaa peke yake. Maombi ya peke yako, haya ni maombi tunaomba wote, tunavunja ngome. Lakini umemwomba Mungu, namwambia haja za moyo wako, lakini unahitaji muda wa kutafakari. Utashangaa kwenye kutafakari Mungu atakapokuambia vitu. Yaani muda ambao unamwambia kaka Marko, nisaidie kitu fulani, sijamaliza kuongea, amesema kitu kingine. Hayo ni maombi ambayo tunampelekea Mungu. Lakini kuna muda wa Yesu. Unajua ile andiko, Yesu alipoenda na wanafunzi wake aliwaambia kaeni kule na mimi nakaa huku. Tutakwenda kusoma hayo maandiko, na msomaji wangu yuko hapo. Alipowaambia kaeni kule na mimi nitakaa huku, tuombe. Kwa hiyo Mungu, kuna muda unahitaji chumba chako cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu unaweza kwenda kukaa. Yaani unahitaji chumba ambacho hatuko sisi, uko peke yako. Hayo maombi ni ya kutafakari, unatafakari, unaenda kuomba. Na nikwambie kuna watu wengine pengine wamekwambia na wako sawa kabisa, usitafakari tatizo lako. Lakini nikwambie Yesu mwenyewe alitafakari tatizo. Lakini Yesu mwenyewe hatukuona kwenye Biblia anarudia kutafakari tatizo lake mara mbili. Alipokuwa ile sehemu kesho yake ambayo ilikuwa imekaribia siku za yeye kusulubiwa, Yesu alienda akatafakari, akaona tatizo lilivyokuwa kubwa. Baada ya kutafakari akamwambia Mungu amsaidie. Lakini hakuna sehemu kwenye Biblia baada ya kutafakari mara ya kwanza Yesu alirudia kutafakari mara ya pili. Kwa hiyo wewe unapoliona tatizo kubwa, ukiendelea kutafakari ya pili, yani ukiendelea umeshaweza kutafakari, Umeona hata kama ungefungiwa chumbani mwako na usingetoa majibu, ukitafakari mara ya pili, huyo sio Yesu na sio Roho Mtakatifu. Yesu anakuruhusu utafakari mara moja. Kama una nafasi ya kuliona tatizo lako kwa ukubwa mara moja, lakini baada ya kuliona tatizo lako kwa ukubwa, ni nini utafanya? Yesu mwana wa Mungu akawaambia wanafunzi wake, nasikia roho yangu iko kama nataka kufa, najisikia kama nataka kufa, hebu njooni tuombe pamoja. Baada ya kumaliza kuomba akasema, Baba, yani anatamani hata hichi kikombe kiniepuke. Kuna muda mwingine unapitia vitu hadi unamwambia Mungu, natamani laiti kama hichi kikombe kiniepuke. Lakini nakwambia ndugu yangu, una ruhusa ya kufanya hivyo mara moja. Unapotoka baada ya pale ukiwa umeshaomba, unatoka ukiwa mtu mwingine na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu sana kutafakari vitu ambavyo vinavyokusubu, lakini unavyotafakari unatafakarije? Hicho ndio sahihi. Unapomuomba Mungu, labda kama mimi nasema Mungu nipeleke kwenye level nyingine ya uchumi, Mungu nisaidie na mimi kwenye uchumi wangu. Akati na nikishaomba, unaweza kuwa umeamka tu asubuhi ukasema hebu kwanza nikae kwenye kitanda kwanza nitafakari. Unashangaa kuna wazo linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazo kwenye kutafakari. Na nikwambie, shetani hawezi kutengeneza kitu cha kwake. Yaani shetani hamna anachoweza kutengeneza kipya. Shetani anatumia vitu ambavyo Mungu alishavitengeneza. Kutafakari imetengenezwa na Mungu. Ndio maana usipoamua kutenga muda wako wa kutafakari maisha yako na mambo yako, shetani atakutafakarisha muda wote. Hata huko kanisani unashangaa una mawazo yanakuja mengine ambayo hayako kanisani. Kutafakari kumeumbwa na Mungu. Hasira imeumbwa na Mungu. Huzuni imeumbwa na Mungu. Lakini ndio maana Mungu huwezi kusoma kwenye Biblia ukasema Mungu anakataza hasira, lakini anasema isipite kiasi. Kwa sababu leo hii mimi nikionekana mpole sana, labda mimi ni kiongozi sehemu fulani, napoonekana mpole sana, wasipokuwa wanajua kwamba huyu mtu anaweza kusema hichi kisifanyike. Mama kwenye nyumba usipoonekana una uwezo wa kukataza mtoto wako, wakakujua mama muda mwingine ni mkali, watoto wako hawatafanya kile kitu. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu muda mwingine wa kuwa mkali, lakini Mungu anasema isipite kiasi. Nachojaribu kuonesha kwamba hivi vitu ambavyo tulivyo navyo Mungu vyote amevitengenezea. Sasa usipovitumia kwa uzuri, inasababisha shetani avitumie kwa ubaya. Unakuta una hasira hadi unapasua vitu. Lakini kuna mambo mengine yanahitaji uonekane ni mkali. Bwana Yesu asifiwe, ili yafanyike. Kuna vitu vingine, chuki ni mbaya, lakini kuna vitu vingine inabidi uchukie kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake hivi vitu vyote ambavyo Mungu ametuumba navyo, yani ni vitu ambavyo Mungu ameshavitengeneza tayari. Kwa hiyo somo langu la leo, nguvu ya kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kutafakari. Nitakwenda kusoma. Naomba unisomee Mhubiri 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama unaandika, unaweza kuandika faida za kutafakari.
Kitabu
Nasema unaweza kuandika kutafakari kunasaidia kutengeneza hoja ya msingi unapomwendea Mungu. Mtumishi wa Mungu, kama umefika karibu.
Mhubiri 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ndio. Ndio.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Ndio. Ndio.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Ndio. Oho.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Ndio. Ndio. Ngoja nisome version nyingine nione kama ni vile vile. Haleluya. Nitasoma hapa na mimi Mhubiri 5:1 hadi 2. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Maana yake usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, maana yake utafakari, si ndio? Si ndio tuko pamoja? Naposema usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, maana yake tunapokwenda kuingia kwenye maombi haya inabidi usiwe na haraka. Hebu tafakari kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana Mungu yuko mbinguni, wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Kwa maana umesikia wanasema maneno yako yawe machache. Maana yake ninapojaribu kusema ni heri kuwa na maneno machache ambayo umeyatafakari, ambayo inatengeneza hoja mbele za Mungu, kuliko kuwa na maneno mengi ambayo hujatafakari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sauli, Wafilisti walikuwa wamewapandia wana wa Israeli. Sauli kidogo alikuwa mwanae Jonathan. Mwanae Jonathan ameshawapiga Wafilisti. Kuna ngome moja ilikuwa Gileadi. Mwanae Jonathan akawa ameshaipiga ile ngome. Sauli akapiga tarumbeta, akawaita wana wa Israeli kuja kutangaza labda ule ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wafilisti walivyojua ngome yao imepigwa, wakajikusanya wengi. Biblia inasema yalikuwepo kama magari 30,000 na wengine majeshi mengine wanaopanda farasi walikuwa ni watu kama 6,000 na watu wengine walikuwa ni kama mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kawaida yake Sauli na Samueli kukutana. Ilikuwa wanapokutana ni baada ya siku 7, kuna sehemu Sauli anaenda. Lakini siku hiyo Samueli akawa amechelewa kuja ile sehemu, siku 7 zimepita. Sauli alichofanya akaomba sadaka za amani, akataka kujichukulia nafasi ya ukuhani. Mara anataka kuanza kufanya vile, Samueli akatokea. Samueli nabii akawa amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alifanya maamuzi akutafakari. Akasema Mungu alikuwa ameshampangia kuwa Sauli awe mfalme katika siku zake zote, hata na uzao wake, lakini kwa kile kitu alichofanya alikuwa hajatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajatafakari kabisa. Kwa maana yake ukitafakari au tafakari ugumu wa tatizo lako, unaanza kutafakari, unamtafakari Mungu namna anavyoweza kukusaidia kutoka kwenye hilo tatizo. Haleluya. Kwa hiyo yeye alipotafakari akaona tatizo ni kubwa mno, watu wamekuwa kama mchanga, majeshi ambao ya Wafilisti wanaenda kupigana naye. Kama wewe ambavyo muda mwingine unaliona tatizo ni kubwa mno. Nikwambie ndugu yangu, muda mwingine kitu kinavyoonekana sivyo kama kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, kitu kinavyoonekana muda mwingine sivyo kama kilivyo. Yaani hilo jambo muda mwingine unavyoliona kubwa, muda mwingine sivyo kama lilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana yake mimi ninaweza kukua mwembamba, Bwana Yesu asifiwe, ila kwenye ulimwengu wa roho nikawa mtu mkubwa sana. Maana yake tatizo fulani linaweza likaonekana ni kubwa sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho tatizo ni dogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu macho yanadanganya, macho ya damu na nyama. Yaani muda mwingine unaona kwamba kitu hakiwezi kutokea, kinaonekana kwamba ni kikubwa sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kidogo. Sasa mwanae Jonathan alichofanya, akamchukua mbeba mishale wake. Wafilisti walikuwa wana akili. Walipovamia ile sehemu, wakawakamata wale watu wote wanaotengeneza silaha. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakuwa na muda wa kutengeneza silaha, na wale wafalme na Jonathan ndo walikuwa na silaha tu. Sasa Jonathan akamchukua kijana wake aliyekuwa anambebea mshale, wakaenda hiyo sehemu. Jonathan akasema tuone kama Bwana atatusaidia. Wamefika sehemu ambayo yani ukilima, Biblia inasema ukilima watu wanaweza kulima kwa siku moja, lakini walipofika pale na farasi waliweza kwa muda mchache waliwapiga watu 20 ambao walikuwa wamejificha kwenye uwanja. Biblia inasema haikuonesha uwanja una ukubwa gani, lakini ilielezea kwamba ile sehemu ni kama ukilima unaweza kulima kwa siku moja nzima. Waliwapiga watu 20 kwa muda mchache. Alafu baadaye tetemeko likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama kinavyoonekana ndivyo kilivyo. Baadaye walipopigana wakina Jonathan, wana wa Israeli walikuwa wameshajificha hadi kwenye mabirika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata uoga hadi unaingia kwenye birika. Kuna mambo mengine yanakuogopesha hadi unaamua ujifiche. Kuna mambo mengine yamekuogopesha hadi nguvu ya kuomba inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kuna ujumbe, tokeza sasa kwenye hilo birika. Hebu toka sasa upambane.
Mungu ana majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ana majibu yako. Hebu sasa tokeza upambane. Kwa hiyo unapotafakari unapata hoja ya msingi ya kumpelekea Bwana. Ila naona nimeshaenda kwenye hoja nyingine. Yaani unapotafakari kama unaandika, unaweza kuliona tatizo kwa uhalisia, sio kwamba linavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapotafakari kunasaidia, unapotafakari unasaidia kupokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokea majibu. Kama mfano wangu wa kwanza ambao nimeshautoa. Yaani Mungu yuko kama sisi. Muda mwingine unapotafakari anazungumza hata kupitia mawazo yako. Ndio maana anasema mawazo yetu ni sauti mbele zake. Yaani pale shetani alipokuwa anamjaribu Yesu, shetani hakujitokeza na mapembe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni vita ambayo iko kwenye mawazo ya akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ambazo vita nyingine zinakuja kwenye mawazo. Zinakuja vita kwenye mawazo zinatengeneza uoga. Lakini ujumbe wa leo, tatizo unavyoliona kwa macho sivyo kama lilivyo. Kwenye ulimwengu wa roho ni dogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ambacho nakiona hakiwezekani kwenye macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho Bwana anasema ni kidogo sana. Haleluya. Hicho ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu, pengine umekatishwa tamaa, kuna watu wengine wamewahi kufanya kitu kama wewe, pengine kuna vitu wamewahi kabisa kujaribu, wamekuletea na matokeo ya kushindwa. Mungu anasema wewe sio wao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ulimwengu wa roho hicho ni kidogo, wewe utapita hapo. Kama wengine wameshindwa, wewe utavuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naongea na mtu mmoja. Sijui naongea na mtu mmoja. Mungu ana njia kwa ajili yako. Utapokwenda kutafakari utapata ukweli. Utapokwenda kutafakari utajua kuna vitu vingine vinaonekana mbona kama vinajirudia rudia kwangu, mbona kama vinajitokeza tokeza kwangu, kwa nini mimi tu? Lakini utapokwenda kutafakari utajua kuna watu wengine ni watumishi wa Mungu, kuna watu wengine wana hatima kubwa. Kwa hiyo kuna vitu wanapitia kwenye maisha yao ni kwa sababu ya kile kitu ambacho wamekibeba. Wakati wana wa Israeli wanahitaji mfalme, Mungu aliamua kubadilisha moyo wa Sauli. Yaani kitendo cha Sauli kugeuka kumwacha Samueli, moyo wa Sauli ukabadilika. Kwa sababu nini? Wana wa Israeli walikuwa wanahitaji mfalme mapema. Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu, utayemtumikia Mungu labda tuseme miaka 3 itakayopita. Kwa hiyo Mungu moyo wako anavyobadilisha sio kitendo cha kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unapitia, Mungu anakubadilisha moyo taratibu kwa sababu wewe sio mtumishi wa Mungu wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naongea na mtu. Neno linasema tuwafanye watu kuwa wanafunzi wake, yani sisi. Ndio maana kwenye kanisa kila mmoja ana huduma. Kuna mwingine ana huduma ya ualimu, hata wewe. Lakini watu wengine wanashindwa kuelewa, yani mpaka ajulikane. Wengine wana huduma uchungaji, ni platform, yani kwamba kukaa kwenye madhabahu ndio mpaka ajione yeye ni mchungaji. Lakini nikwambie kuna watu wanaweza kukaa na mtu mmoja, unashangaa tu mpendwa amekuja kanisani. Kumbe kuna mtu kule amemlea nyumbani, amemshuhudia kuhusu Yesu Kristo, amemleta. Kumbe mtu yule ana huduma, ana kalama ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanafundishwa kwamba kuna nguvu fulani iko kwa watu fulani tu. Tunatofautiana platform. Yani leo mimi nasimama hapa, labda Mungu ndo alivyoniumba hivyo. Lakini kumbe wewe na wewe ni mchungaji, unaweza kukusanya watu wengi huko. Pengine hayo unayopitia, kuna wengine ambao hawamjui Mungu hawapitii. Umekuwa ukijiuliza maswali, kwa nini mimi tu? Israeli walikuwa wanahitaji mfalme mapema. So Mungu alichofanya, kitendo cha Sauli kugeuka tu, moyo wake Mungu akaubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni mchungaji wa mwezi ujao, ni mtumishi wa Mungu wa mwezi ujao, wa miaka ijayo, unategemea Mungu ataanzaje kukubadilisha? Taratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu unapitia kwa sababu wewe sio kama wao. Kuna vitu muda mwingine hata kama ungemwagiwa mafuta ya anointing havitaondoka, kwa sababu kuna kitu Mungu anakufundisha. Na hicho kitu Mungu ambacho anakufundisha umekikosa kwa sababu haujapata muda wa kutafakari. Mungu atakupa majibu. Na unapokuwa na tafakari unapata kujua nini cha kufanya labda mwezi ujao, unapata kujua sasa hivi, kwa sababu Mungu hajaniambia hatua yoyote nianze kufanya, labda ni kwenye huduma kuhusu familia yangu, lakini Mungu anataka sasa hivi nifanye nini. Unapokuwa na tafakari unapunguza hasara. Pengine ungekuwa kama Sauli, kwa sababu tu una hela, unasema kwa sababu na hela ngoja nikafungue biashara, lakini hujapata muda wa kutafakari. Pengine sio muda huo, labda ungezitunza kwanza. Ungezitunza kwanza ukaenda benki. Benki sasa hivi ukiwaambia nataka akaunti yangu ina hela iblokiwe nisitoe, inawezekana, kwa sababu hujapata muda wa kutafakari. Lakini wewe ni mzuri wa kumwambia Mungu. Maombi ambayo unaomba mengi, wewe unamwambia Mungu, lakini wewe hauko tayari kusikiliza Mungu anasema nini. Sasa tunaangalia hayo maombi ambayo ya kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya meditation. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuomba una meditate. Sio maombi tena ambayo unasema navunja, nabomoa. Sio maombi hayo. Umeshamuomba Mungu. Sifa ya hayo maombi ni wewe peke yako kwenye chumba chako cha siri. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya hayo maombi. Na nikwambie, watumishi wa Mungu wengi walisikia sauti ya Mungu na waliona malaika wakiwa wamekaa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa amekaa akaona malaika wanakuja kutembelea njia yake, nyumba yake. Alikuwa amekaa peke yake. Samueli anaisikia sauti ya Mungu, alikuwa peke yake. Kuna muda mwingine story tena hazipo. Unaweza kushangaa watumishi wa Mungu wanapofundisha, unasema maufunuo wanayatoa wapi? Lakini hao maufunuo hayatoki kwa kusoma, kwa kuja unasoma Biblia tukiwa kwenye ibada ya Jumatano. Huo uelewa wa Mungu hautoki ukiwa unataka kusoma na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Namna tatizo lako unavyoliona huwezi kubadilika kuliona ukiwa unatafuta kuwa kwenye mobu, ukiwa na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta muda peke yako, utaona mkono wa Mungu. Tafuta muda peke yako wa kutafakari. Na nikwambie, shetani anazuia muda wa peke yako mara nyingi. Anakuletea kazi, anakukeep busy. Yaani ukirudi tu nyumbani, kwa mfano mimi vitu ambavyo nishajigundua, siwezi kusoma kitabu nikiwa nimetoka kazini, nitasinzia huku nasoma. Ndio hayo maeneo ambayo shetani anatubana. Tunakosa muda wa kutafakari. Ukilala ukiamka asubuhi unachelewa kuamka, lakini Biblia imesema Yesu ilikuwa ni alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusome. Mtumishi wa Mungu, nisomee Mathayo 26:36 mpaka 39. Una shughuli zinatubana, unafika nyumbani, unafika umechoka.
Mathayo Mtakatifu 26 mstari 36, Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Samani, soma Marko 1:35. Marko 1:35. Tunamalizia.
Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Amina. Sasa shetani anachofanya, unatoka kazini umechoka, au una muda wa kutafakari, ukifika unalala au unaangalia tamthilia, unalala, ukiamka asubuhi umeamka umechelewa. Yaani mimi waga nikiamka nimechelewa, nakosa hata muda wa kusoma Biblia, lazima nikimbie ofisini. Si ndio? Lakini kumbe unaweza ukaamka asubuhi mapema, ukatafuta muda wako ukawa unatafakari, utaanza kusikia majibu, utaanza kusikia maisha yako. Kwenye kutafakari utapewa mbivu na mbivu.